Tuna watoto ambao sio competent, hawajui ni kipi kizuri na ni kipi ni kibaya. Ndio maana vijana wetu kuna wakati hata kwenye kuchagua wenzi wanakosea, wanachagua kibaka, wanaacha mwanamume. Akijileta akiwa open kabisa, mcha Mungu anaeleza tu ukweli. Tuseme tu ukweli, hata ninyi vijana mlioko hapo wa kiume na wa kike, una binti unatafuta kuchumbia, alafu anakuja nakwambia na kuna maswali ya kijinga ambayo huwa mnauliza vijana mnaokwenda kuoa. Unamuuliza binti, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa? Anakuambia so and so. Umesoma? Ndio. Una ujuzi gani? Ah, mimi bwana naweza nikapika na kitu chochote. Akikwambia hayo akakudanganya, hapo ndipo namuelewa, sema sasa nimepata. Na kuna swali jingine au mnaenda mbali zaidi, unasema hapa mpaka unafikisha miaka hii dada, umelala na wanaume wangapi? Sasa mimi bikira kabisa. Anasema wow, nimepata. Jichanganye, ujifunue utupu, useme mimi kwa kweli nimeingia tu Sabato wiki iliyopita, nimewachukua chukua, hebu ngoja nipige hesabu, yule wa Morogoro wa kwanza, huyu wa pale na wa pili, kama sita hivi. Atakwambia Bwana akutie nguvu, afa anakuacha mahali hapo na uchumba unakufa. Ni kwa sababu hatuna uwezo wa kuchagua. Sasa nataka nikuonyeshe kitu cha pekee sana, very sensitive. Mwanadamu anapokula na mahitaji mengine yote ya mwili, tunatengeneza kitu kinaitwa behavior. Lakini unapokula chakula cha kiroho unatengeneza kitu kinaitwa character. Nataka nikuonyeshe tofauti ya hivi vitu viwili. Kuna behavior na kuna character. Baadaye nitakuonyesha tofauti zake. Sasa sisi wazazi tulio na watoto na sisi wanandoa au wanafamilia, mara nyingi tunadili na behavior, tabia za nje, vitu vya nje. Ndio maana utasikia nakwambia mimi ni baba, ninapambana, wanangu wanasoma, wanangu wanakula, wanalala pazuri, it is okay. Lakini nataka nikwambie wakati wa dhoruba hivyo vitu huwa havifanyi kazi. Kwamba analala pazuri, amekula vizuri, amesoma shule nzuri, wakati wa changamoto hivyo vitu huwa havifanyi kazi. Kinachofanya kazi wakati wa changamoto ni character, utu wa ndani.